Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Leo bwana tuko huko kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kuleta taarifa kwamba mwanaume wake GIGY Money wa sasa hivi, mwanaume wake GIGY Money wa sasa hivi, ambapo juzi hapa niweza kukuletea taarifa GIGY Money anavyotamba na mume wake, mpenzi wake, bwana wake GIGY Money, sio mume wake, tuseme bwana wake GIGY Money kwa sababu bado hawajaoana wala kutoleana mahari, ni wanaishi tu. Kwa hiyo bwana wake GIGY Money ambaye juzi pia hapa niweza kuletea taarifa jinsi ambavyo GIGY Money anatamba naye na nini, akawa anawaambia mashabiki zake kwamba bwana wangu sio mdogo, si mbemendi, ni mtu mzima huyu na nini, unajua zile. Sasa GIGY Money baada ya kuwa hizo video ametambulisha bwanake mpya huyo Mange Kimambi, bwana amemfanyia uchunguzi na kukuta kwamba jamaa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwamba bwana jamaa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema kwamba jamaa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Anasema kwamba jamani, tumepata na ushahidi upo. Bwana wa GIGY Money ni mtu wa upinde. Naona bwana. So yakaja akasema kwamba kwa nini upinde? Yakaja akasema pia kwamba GIGY Money angetuliaga tu, hanaga bahati kabisa kwenye mapenzi. Yakaja akasema kwamba kama mimi tu nashukuru nilijua mapema, sasa hivi nipo busy na business tu, kwa sababu kwamba lifestyle yake pia inafanya apate wa hivyo. Yakaja akasema kwamba yani, ninachopitia sasa hivi mimi nikipenda tena niteni mbwa. Yakaja akasema bahati anayo, sema lifestyle anayoishi hakuna mwanaume anayependa girlfriend wake wa viwanja. Muongeaji kitu kidogo tu anachamba Insta live, anasema nani anataka hayo mambo. Yakaja akasema pia kwamba hivi hii kitu ipo kweli, maana mimi sielewagi elewagi. Yakaja akasema pia kwamba atulie, anakula nini, bila kudanga mjini ataweza wapi kuishi. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini lakini mapenzi yani yenyewe jamani, ila haya mapenzi bora uwe na hera kwanza. Kwa sababu kwamba hivi uligundua kabisa ni kwamba anakuwa hafanyi au asimamishi. Sasa ya nini imekuwaje GIGY Money akawa naye? Yakaja akasema pole sana mrembo, ila fanya sana ibada na usiweke uchungu nafsini mwako. Kila kitu kina sababu yake. Muite sana Mwenyezi Mungu atakusikia na utapata mtu atakayekujengea familia bora. Kama wazazi wetu wangekata tamaa, huenda sisi tusingelikuwepo hapa tulipo. Bado dunia ni sehemu salama, wanasema ukimtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu chako. Yakaja akasema pia kwamba upinde ndo nini tena jamani? Yakaja akasema ushoga. Kwa sababu kwamba maisha ya wanaume wa baa, kwamba maisha ya wanaume wa Baheleni, anasema kwamba hata siwaamini. Maisha ya wanaume wa Baheleni hata siwaamini. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini? Karima Story akaja akasema kwamba ukishaona mwanaume anajilambalamba sana mdomo basi ogopa. Kwa sababu kwamba hawa wanaume wa Vaheleni hawa, anasema kwamba wanalambalamba lipsi muda wote, miregezo kibao. Anasema kwamba kazi zao za usiku mchana, kwamba kazi zao za usiku mchana wamelala, ogopa mno. Naona bwana Sondo huyu hapa kumbe anamaanisha kwamba maisha ya wanaume wa Baheleni, hao ndio alikuwa anamaanisha kwamba wa Vahereni. Jamani, watu wanaandika madudu. Yakaja akasema kuna aina fulani ya wanaume ukiwaona huulizi mara mbili mbili. Mwanaume anapenda filter Snapchat muda wote, wapi na wapi. Yakaja akasema kwamba ukitaka kujua ukweli basi njoo inbox ni kuoneshe video zake. Yakaja akasema unazo kweli? Kwa sababu kwamba kwa hiyo kama ametumia, kwamba kwa hiyo kama ametumia mnataka muwe kama haya bwana. Kwamba kwa hiyo kama mmetumia, mnataka muwe kama Masha sasa. Ela umechukua na video ukawapa mashoga zake kina Lokole, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba mimi ndo maana nasema sitokaa ni posti mpenzi wangu wala kuambia umma kuwa nina mtu, madhara yake ndo kama haya. Yakaja akasema kwamba kwani wewe una umaarufu upi, una umaarufu gani wa kujulisha umma masuala yako binafsi, halafu umma ukatake action. Serious kabisa, wewe endelea tu kuposti na kuringishia makalio tu, lakini huna cha kujulisha umma. Watu bwana, watu hapo wanajiponda wenyewe kwa wenyewe tu. Haya bwana, huyu akaba mwingine pia akaja akasema kwamba huyu akaja, by the way, huyu baada ya kuambiwa hivyo akasema sawa. Yakaja akasema pia kwamba wewe nani kwani mpaka ujulishe umma mpenzi wako? Huyu akaja akasema pia kwamba hata mtu wako wa karibu tu hatakiwi kujua mambo yako ya siri. Sio lazima uwe star. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sisi wenye wapenzi huko nje ndio madhara yake haya au? Akaja akasema ambao hatujui bana upinde tujuane hapa. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mwanaume unakuwaje mweupe aisee? Akaja akasema mimi mwenyewe nashangaa mwanaume unakuwaje mweupe. Akaja akasema najua kitambo sana huyu jamaa nimeshinda naye Wavuvi Camp pale. Anasema kwamba na marafiki zake wote ni marafiki zangu. Akaja akasema pia kwamba mbona na wewe kama ni wale wale tu. Kwa sababu kwamba chuki binafsi tu. Sijawahi hata fikiria kuwa upinde mimi. Mzee wangu mwanajeshi anasema kwamba siangeniua. So ndo hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.